Nimepata taarifa kwamba moja ya hospitali zetu mtoto amefariki, wamekaa muda mrefu zaidi ya siku 2 hawataki kuachia maiti ya mtoto ambao wakijua kabisa ni haki yao wale waliomleta mgonjwa akafariki wapate haki ya kwenda kumzika, na ni mtoto mdogo mchanga. Nimesikia wamekaa siku 2 bila kuachia maiti ya mtoto mchanga, na wakijua kabisa kwamba mtoto anapaswa kuhudumiwa bure na maiti yake anapofariki aruhusiwe kwenda kuzikwa. Lakini pia hata utolewaji wa huduma, lugha mbovu zinatumika katika hospitali ya mkoa. Hili sitakubali hata kidogo. Kwa hiyo nakuelekeza katibu mkuu kutengua mara moja nafasi ya mganga mkuu wa mkoa aliyekuwa hapa. Lakini pia nawaelekeza kushirikiana na sekta ya afya ili kwenda kupitia vizuri mpango wa wale viongozi wote, management nzima inayohudumia Watanzania katika hospitali yetu ya mkoa. Nendeni mkapitie upya. Lakini leo nakuagiza utengue mara moja nafasi ya mganga mkuu wa mkoa, mara moja utengue. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Na haya ni maelekezo yangu nchi nzima. Pale ambapo tumekukabidhi madaraka, cheo ni dhamana. Cheo ni nini? Cheo ni dhamana. Ukishindwa kuwahudumia Watanzania, maana yake wewe hufai katika nafasi yako. Bila kujali wewe ni nani katika nafasi yako, tutakutoa. Wapo vijana wengi ambao wako kwenye line wanasubiri tuwaite katika nafasi mbalimbali. Hii nawaambia wazi, wala sifichi, na ndio utaratibu wangu. Asiyefanya kazi kuwahudumia Watanzania nitamweka kando, tutaweka mtu mwingine wa kuwahudumia Watanzania pale.